Bwana, hapa nazungumza na pacha wa Simba kwa vile ambavyo anaona katika dirisha hili la usajili, performance pia ya timu yake kwenye mashindano ya Kagame kule nchini Rwanda. Ana maoni yake, lakini pia una maoni yako ambayo unaweza kutuachia hapo chini kaa vizuri kabisa, na subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata updates zaidi za kisoka. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Brand Hotel ndio ambao wanatupa udhamini mkubwa sana, ambao wanapatikana pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana kwa wewe ambaye upo Dodoma au pia unaenda Dodoma kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Kitaka accommodation nzuri, chakula kizuri, kumbi kwa ajili ya mikutano na vikao, sehemu nzuri ya kurelax, ukaogelea pale kwenye swimming pool, ukapata picha safi, basi Brand Hotel wanakukaribisha sana. Wanapatikana mtaa nyumba 300 pale Dodoma. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie. E bwana, pacha wa Simba, vipi kaka?
Kwema vipi Babu Ali?
Mimi niko fresh, vipi wewe?
Namshukuru Mungu alhamdulillah. Karibu sana bwana.
Kama kawaida naona umeamka na uzi wako wa Simba, na Simba hivi sasa ipo pre-season kule nchini Rwanda, na tunaona mpaka sasa hivi mmecheza michezo miwili, hamjashinda mchezo hata mmoja, lakini pia hamna goli lolote ambayo mpaka sasa mmelipata au mmetengeneza kule. Kwako performance ya Simba unaizungumziaje pacha?
Babu Ali, unaweza kuona tumecheza jana na Jamus. Wale Jamus bwana, kwa watu wasiowajua, wale wanatoka kwenye Sudani Kusini. Ile timu imeanzishwa 2009. Ile timu mwaka 2025-26 ndio walishiriki mashindano makubwa ya CAF Champions League. Unaweza kuona ni timu ambayo ni changa, ni timu dhaifu kwa namna hiyo. Unapozungumzia timu yangu ni timu kubwa kweli kweli, ina profile yake ambayo hii Afrika ina namba ya kutosha. Timu yangu tumeshindwa kuifunga timu ambayo hawa ni niseme kwamba walima chumvi. Timu ndogo ya namna hii tumeshindwa kuwafunga. Hebu tuzungumzeni kweli kabisa. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba tupo kwenye pre-season, tupo katika kipindi ambacho cha maandalizi, kwamba hizi mechi hazina umuhimu ama mechi ambazo sio za kutilia jicho, hata kama ikiwa ni mechi ya kirafiki. Babu Ali, kwenye mechi mbili unashindwa kupata hata magoli ama kushinda kwa ukubwa wa timu yangu na timu ambayo tuliocheza kama Jamusi, inafikirisha kweli kweli.
Sasa lakini tukiangalia pre-season ni kocha huwa anatafuta kikosi chake na anaangalia wachezaji wake bora akiandaa timu yake kuelekea msimu unaofuata. Wanasimba mmeanza kama kuichukulia timu yenu dhaifu mapema sana kabla msimu kuanza. Muone kama mtakuwa labda mnakosea.
Babu Ali, hebu kwenye ukweli tuzungumzie ukweli. Na kuhusia hata wewe Babu Ali, penda sana kuongea ukweli. Tumecheza mechi mbili. Timu ambayo sisi tumeshindwa kuifunga wale wa Somalia wa mwanzo wanaitwa nani wale? Mogadishu. Timu hiyo ambayo sisi Mogadishu tumeshindwa kuifunga, lakini Singida imempiga chuma 4. Timu hii ya Jamusi ambayo ni timu ambayo imeanzishwa 2009 tumetoka na usare. Alafu nikwambie kwamba tu kwenye pre-season. Kwenye pre-season ndo pa kushinda magoli. Kwenye pre-season ndo pa kuonyesha ukubwa wetu. Unaweza kuona kuna baadhi ya mashabiki wenzangu wanawatetea wachezaji wetu. Wanamtetea Doumbia. Hebu tuweni wa kweli kabisa Babu Ali. Mimi utaponekea Doumbia hapa, utaponiokea Suleiman Mwalimu hapa, mimi binafsi nitaenda na Suleiman Mwalimu. Tukiongea hata kwenye statistic kwa namba, bado huyu Mwalimu ana namba kubwa ukilinganisha na nani? Na huyu Doumbia. Babu Ali, kuna baadhi ya mashabiki wengi wa Simba ili walijui. Si tumemsajili huyu Doumbia kwa kitu kimoja tu, kwamba alifunga magoli 17 kwenye timu yake ya Ligi 1 Pro ya Orange ambayo ni ligi ya Mali. Hebu ambie watazamaji wako wote kwamba huyu Doumbia sio MVP wa Mali. Huyu Doumbia ni mchezaji wa kawaida. Katika timu 14, timu yake imetoka nafasi ya 7 kwenye timu 14. Yaani sababu ni moja tu ambayo kafunga magoli 17.
Kwa takwimu unazikataa.
Kwenye takwimu haitoshi kwamba tuseme kumsajili kwenye timu yetu.
Takwimu sio kigezo bora.
Yani hata kwenye upande wa statistic bado huyu ana namba ndogo. Kwa sababu unaweza kuona mchezaji hana uzoefu. Huyu mchezaji hajachezea timu yoyote ambayo ni kubwa, ikiwemo timu yetu ya Simba. Na ndio maana nasema huyu Doumbia na mwalimu, mimi naenda na mwalimu. Mwalimu ameonyesha kwenye Fountain Gate, mwalimu kaonyesha kwenye timu yetu ya Simba. Huyu mwalimu kaonyesha hata alivyokuwa Wydad ni mchezaji bora. Na mimi nashangaa baadhi ya mashabiki wenzangu 90% wanampromote mchezaji, wanakwambia mchezaji bora. Kwa kipi? Itafika wakati muda utaongea.
Lakini nimeona kuna baadhi ya wachambuzi wakisema kwamba wachezaji wa Simba ni bora, lakini kwenye hii michezo wamekuwa hawajitoi, labda pengine ni pre-season, hawajitoi kama vile ambavyo wamekuwa wakijitoa kwenye michezo ya ligi au michezo ambayo ina ushindani ya mwisho wake ambayo inakuwa na trophy. Lakini mchezaji ambaye anaonekana kwenye kikosi cha Simba mpaka sasa anajitoa zaidi ni Libasse peke yake.
Babu Ali, tusipoisemea Simba ukweli tutakuwa tutendei haki timu yetu. Mimi haijalishi hata kama wakiniita nani, hata wakiniambia natafuta nini, lakini nitasimama nitasema kweli. Huyu Babu Ali, huyu Libasse Gueye Babu Ali ni mchezaji bora kabisa. Unaweza kuona huyu Libasse Gueye jinsi anavo dribble mpira, anavoshambulia, anavopiga mashuti, ni mchezaji ambaye bora. Mashabiki wote wa Simba tunamwimba huyu mwamba. Na hata alivyoingia jana kwenye mechi ya Musi, of course alionyesha ubora wake, alibadilisha mchezo. Hebu ambie mashabiki wote, si wanasema kwamba yule Keresto nani Magarani si mchezaji bora? Waambie una Keresto hapa, una Libasse Gueye, mnaenda na nani? Bado Libasse Gueye ni mchezaji bora. Hata Ura, mchukue Ura mweke hapa, mchukue na yule Keresto mweke hapa. Bado mashabiki wote wa Simba tutaenda na nani? Tutaenda na hawa Oura na Libasse Gueye. Na ndio maana nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu wote, msimu huu kwenye usajili tumefeli.
Bado bwana Pacha.
Kabisa kabisa, kwa sababu unaweza kuona hawa wachezaji brother, mchezaji mzuri anapewa mpira, mchezaji apewi muda. Unapozungumzia kama timu yangu ni timu ambayo inahitaji nusu fainali ama fainali CAF Champions League. Huyu Doumbia hana uwezo wa kuipeleka Simba nusu fainali. Unaweza kuona yeye ni mchezaji ambaye anategemea Simba imbebe. Ni mchezaji ambaye anajitafuta, ana uzoefu. Ukimzungumzia huyu Keresto ni mchezaji ambaye unaweza kuona mchezaji alikuwa Mamelodi, lakini Mamelodi hawajamtumia, wamemtoa kwa mkopo kwenye timu almost 5. Hasa mchezaji mzuri atatolewaje kwa mkopo? Na ndio maana nakwambia, hebu waambie watazamaji wako, una Keresto, una Libasse Gueye, unaondoka na nani?
Unauliza swali hapo.
Una huyu Keresto, una Oura, mtaondoka na nani? Hebu tuzungumzeni ukweli, twendeni pole pole. Pole pole twendeni. Hata huyu Doumbia, una Doumbia hapa, una huyu mwalimu, mnaenda na nani? Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Nimeona kuna baadhi ya mashabiki wenzangu wanatengeneza hizi propaganda za kuwatetea wachezaji, za kusema kwamba mchezaji tuwape muda. Mimi naelewa, mimi sikwambii kwamba hawa wachezaji kwamba wamefeli, lakini nafikirisha mchezaji wa kimataifa anacheza mechi mbili unakosa goli. Na ndio maana nasema safari hii kuna mengi yatatokea. Kuna baadhi ya mashabiki wenzangu ambao wenye akili timamu tayari wanakwambia wao wachezaji tumepigwa. Na mimi nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu, ikiwemo hata management yangu, kwamba bado dirisha la usajili halijafungwa. Hawa wachezaji tuliowasajili tumefeli, ikiwezekana tuwakate tusajili wengine. Kabisa kabisa.
Hapo inachoonekana Pacha, watakuona kama umeingia kwenye mfumo wa propaganda za labda upande wa pili, watani zenu kile ambacho wanakifanya ukikompea na kwenu.
Sasa Babu Ali, nakwambia twende pole pole. Babu Ali relax. Babu Ali twende pole pole. Namba za Doumbia haziruhusu kuchezea Simba. Doumbia katoka ligi ya Ligi 1 Pro ya Mali na hakuwa mchezaji bora pale, alikuwa ni mfungaji. Tena Babu Ali huyu Doumbia, kwa watu wasimjua, huyu ndo kwanza timu yake ya kwanza kubwa kuchezea Simba. Ukija hata kwenye huyu Karesto, huyu mwamba alikuwa ni mchezaji wa Mamelodi, lakini hakucheza pale Mamelodi. Amecheza pale msimu mmoja, misimu yote almost 6, akatolewa kwa mkopo. Na ndio maana nakwambia jana mashabiki wenzangu wote wa Simba wameona jana amekosekana yule namba 4 yetu sentafu anaitwa Ismail Toure. Mashimo ameonekana baada ya kuingia Libasse Gueye ndio timu yetu ikaanza kupata uhai.
Yule Luemba jana kazingua. Ndio maana nakwambia kuna alisikika mtu mmoja anakwambia yule sio Luemba, yule ni Kilemba. Tuwe wa kweli Babu Ali, twende polepole. Babu Ali relax, najua inakuuma timu yako.
Mechi ijayo
Babu Ali, unaweza ukaona huyu Luemba kwangu mimi, huyu dalali alomleta huku alipo ana hali gani? Kwa sababu ukiniambia kwamba mchezaji wa kutupania nusu finali ama nusu finali, hebu tuweni wa kweli. Hao wenzetu wanapita Shalulile. Huyu Peter kwa watu wasemjua, ana uwezo wa kufunga angani, ana uwezo wa kushangilia angani. Ni mchezaji bora kabisa. Huyu ni mchezaji ambaye ni icon ya ligi yetu.
sawa, tutakuja huko kwa Peter Shalulile. Tumalizie hapa. Mna mechi ya mwisho na Singida. Vipi, unaionaje? Mnarudi hapa kujipanga na dabi?
Kwa mimi, kwa maslahi mapana ya timu yangu, mimi naona kwanza tujiondoe kwenye mashindano, ikiwemo tujivunje na Singida kabisa. Kuna baadhi ya mtu anaweza asinielewe akanambia, lakini unajua unapoizungumzia timu yangu sasa hivi kuna mapungufu makubwa, kuna mashimo mengi. Hawa wachezaji tuliowasajili hawana hadhi ya kuchezea kwenye timu yangu. Sasa ili waingie kwenye mfumo inahitaji muda mwingi sana. Ikiwezekana hawa wachezaji wasicheze tena, Babu Ali. Tucheze wale winga, mbona tulikuwa tunaenda vizuri? Libasse Gueye, Oura, Mpanzu, Chama, Mwalimu, tulikuwa tunaenda vizuri. Lakini kitendo cha kubadilisha badilisha ndio yote yanatokea haya. Timu ambayo ni walimu wa chumvi tunashindwa kuwafunga, timu ambayo haistahili kutoka sare na sisi wanatoka na usare alafu wanashangilia. Jambo linanumiza sana.
Yes, umesikia mengi sana ambayo tumezungumza hapo na pacha wa Simba. Tuwekee comment yako hapo chini, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok, jina letu ni JR Mtita TV. Brand Hotel anatupa udhamini mkubwa sana, na sasa hivi ukifika Dodoma, eneo ni moja tu ambalo unaweza ukapata accommodation nzuri, unaweza ukapata chakula kizuri, vinywaji aina mbalimbali, wapenzi wa cocktail, mocktail zinatengenezwa pale, wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao, na wale ambao wanahitaji sehemu nzuri ambao uta relax, una sherehe yako, una party yako, unaweza ukaandaa pool party kwa sababu wana swimming pool kubwa kabisa. Fika pale Brand Hotel. Tembelea Instagram page yao kupitia @brand_hotel. Ukitazama mazingira yao utaelewa kile ambacho nakufahamisha. Hawa wanatupa udhamini mkubwa sana hapa tukiwa tunazungumza na wadau mbalimbali wa soka kutoka JNR Mtita TV.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.